Tunakufundisha leo hii umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. The importance of God's presence in your life. Tutaenda taratibu kwa sababu kuna vitu nataka ujue. Umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Nataka nianze kwa kusema hivi. Kwanza kabisa andiko letu la kusimamia ni Kutoka sura ya 3. Sura ya 33, Kutoka 33, mstari wa 14 hadi 15. Hili ni ombi la mtu na Mungu akalijibu saa hiyo hiyo, kukuonyesha uzito ambao Mungu ameweka kwa yule ambaye anatamani uwepo wake, kukuonyesha heshima ambayo Mungu ameweka kwa anayetafuta uwepo wake. Biblia inasema huyu ni Musa akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu anatoa ahadi. Anamuonyesha Musa kitu ambacho ana uwezo wa kupata kinachozidi hela. Uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Katika Biblia ya Kiingereza anasema, my presence will go with you and I will give you rest. Nitakupumzisha. Nitakutoa katika mihangaiko. Nitakutoa katika jasho. Nitakutoa katika kazi bila matokeo. Nitakutoa katika kufanya shughuli nyingi lakini hauna faida. Nao Musa akafuatisha katika mstari wa 15. Naye Musa akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Lini mwisho umeshawahi fanya kitu kama hiki? Ya kwamba umegoma kufanya biashara fulani kwa sababu hauhisi uwepo wa Mungu uko na wewe. Umegoma kuingia katika mahusiano fulani kwa sababu hauhisi uwepo wa Mungu uko na wewe. Kama ni mchungaji kama mimi, umegoma kufundisha ujumbe fulani kwa sababu hauhisi uwepo wa Mungu ndani. Kama ni mwimbaji, umegoma kuchukua wimbo fulani kuimbisha kwa sababu hauhisi uwepo wa Mungu ndani. Musa anasema kama uwepo wako hauendi na sisi, usitutoe mahala hapa. Nataka unisikilize kwa umakini sana, nitakusaidia mambo mengi. Moja wapo ya hitaji kubwa la mwanadamu ni uwepo wa Mungu. Hili ndio hitaji kubwa ulilo nalo pasipo kujua. Moja wapo ya hitaji ambalo unalo kubwa, hitaji ambalo lina uwezo wa kutatua mahitaji yako mengine yote, ni kiu cha kuwa na uwepo wa Mungu. Ni kama vile kwenye nyumba, sijajua kuhusu nyumba yako, lakini kama una nyumba nzuri utapata ina vyumba vingi. Ukiwa ulienda kwa kampuni, wawe ndio watakufanyia installation ya milango na wakuwekee vitasa. Baada ya kukupa vyumba vingi, wanakupatia ufunguo mmoja ambao ni master key, kiasi kwamba ufunguo huo una uwezo wa kufungua vyumba vingine vyote iwapo mgeni au mtoto amepoteza ufunguo. Unisikilize kwa umakini. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 6 and then taruka twende 15. Kuna hatari ya wewe kupoteza uwepo wa Mungu. Kuna hatari ya wewe kutojua kuishi katika wingu la uwepo wa Mungu. Sikilizeni watu wa Mungu. Mungu yuko kila mahala, lakini Mungu hayupo na kila mtu. Kuna watu ambao hawana uwepo wake. Mungu ana uwezo wa kuwa kila mahala, lakini Mungu hayupo na kila mtu. Anaenda na yule ambaye ameamua kwenda naye. Anaenda na yule ambaye ametambua umuhimu wa kutembea naye. Sasa kuna hatari ambazo zinapatikana katika maisha yako. Una uwezo wa kutembea kanisa na kanisa. Una uwezo wa kutembea kutoka mchungaji huyu mpaka mchungaji huyu na usipate suluhu. Kisa na maana, uwepo wa Mungu umekatika kwako. Naamini andiko hili litakusaidia kupata ninachosema. Yaani unapopoteza uwepo wa Mungu, unaweza tembea katika madhehebu kabisa. Unaweza kuwa na mlolongo wa wachungaji wanaokuombea, maisha yako yabadiliki. Hakuna kinachotoka na hakuna kinachoingia.
Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu umekata. Angalia huyu mtu. Huyu ni Saul. Anatupatia vitu zaidi ya vitatu hapa. Madhara ya kupoteza uwepo wa Mungu. Maybe ndio kinatokea kwako. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Mungu hakumjibu. Kwa nini? Mstari wa 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita. Please chukua hizi ni mistari. Naye Mungu ameniacha. Unaona? Mungu amemwacha Sauli. Na sasa andiko hili linakuonyesha matukio ambayo yanafuata maisha yake kwa Mungu kumwacha. Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii, wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Sauli alikuwa ameenda kwa mganga hapo. Nini kinamhangaisha? Mungu amemwacha. Kuna mambo matatu hapa ambayo Biblia inatuonyesha ambacho kitatokea Mungu akiwa amekuacha. Cha kwanza kabisa, maombi yako hayatajibiwa. Anasema sijibiwi kabisa, hata kwa manabii jibu lako halipatikani. Yaani una tatizo ambalo umeomba wewe halipati jibu. Umeenda ibadani, jibu halipatikani. Watumishi wa Mungu wamehangaika na wewe, sadaka na nini, jibu halipatikani. Chunguza, umejikata kutoka kwa uwepo wa Mungu. Tunaonyeshwa na Biblia. Anasema Bwana, sijibiwi. Now, maombi sio lazima tu ni yale aliyoomba. Neno maombi inamaanisha malengo yangu siyafikii, ndoto zangu hazitimii, kusudi nililonalo moyoni au ndoto za moyo wangu sitimizi. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu umekata. Sijui kama wewe uko hapa, hiki ndio kinakutokea, ya kwamba maombi yako hayajibiwi. Hata ukikaa katika huduma ambazo watu wanainuliwa, wewe unaendelea kushuka. Hata ukijaribu kufanya yale wanayosema ufanye, toa sadaka, hebu funga, lakini maisha yako yanaenda yakishuka chini kila saa. Saul anasema number one, sijibiwi. Angalia kitu cha pili katika ile andiko kinachotokea, mashambulizi yatakuwa mengi. Ni kana kwamba umeonewa, ni kana kwamba wewe ndio unalengwa. Unaona anachosema? Anasema Wafilisti wananipiga vita. Saul anasema naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala manabii wala kwa ndoto. Hebu angalia mstari wa 6. Anakuonyesha kinachotokea wakati ambapo uwepo wa Mungu haujajua jinsi ya kuupalilia, haujajua jinsi ya kwenda naye. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakujibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Nipe mstari wa 15 nipite nao. Anamuonyesha, anamwambia Bwana, na matokeo yake ni kwamba, mstari wa 15 anasema, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, napigwa, nimeonewa, kila jambo baya linapita kwangu. Ukishapoteza uwepo wa Mungu kwa watoto, kwa kazi yako, kwako wewe mwenyewe, kwenye shughuli zako, hakuna amani. That's why unaona Mungu anasema uwepo wangu utaenda na wewe, nitakupa raha. Manake usipojua jinsi ya kutembea na mimi hautakuwa na raha. Sijui kama haya ndio maisha yako bwana. Unaonekana kama ni wewe ambayo kila kitu kimekuinukia. Kifedha una vita, kiafya una vita, katika ndoa una vita. Look, hapo unaweza ukatafuta mchawi sana. Hapa watakwambia vitu vingi, oh, ni ngome, ni laana ya ukoo. Hakuna laana hapa. Palilia uwepo wa Mungu. Alafu angalia kitu kingine anachosema kwenye hili andiko. Unajua kitakachotokea hapa? Hautakuwa na amani ndani na nje. Hakuna amani. There is no peace. Paulo anasema mimi nimetaabika sana. I'm stressed. Sina amani kokote. Sijui kama ndio maisha yako, angalia.
Saul anasema, Bwana, uwepo wa Mungu umeniacha na haya matukio matatu yameambatana na mimi. Cha kwanza, napigwa vita kila kona. Sio kila vita ni shetani amekuinukia. Kuna vita ambavyo ni ishara ya kukuonyesha hali ya hewa ilivyo kwako. Na kuna vita ambavyo unatakana urudi ndani ukaweze kupalilia uwepo wa Bwana. Na tusonge mbele kidogo. Uwepo wa Mungu ni nini, Pastor? What is the presence of God? Hii itakusaidia sana ili ujue mahali tunapokwenda. Uwepo wa Mungu ni nini? Number one, uwepo wa Mungu, kwanza nisikilize, uwepo wa Mungu sio kitu. Mtu asikudanganye ya kwamba ukishika hiki kitambaa ndio uwepo wa Mungu. No. Uwepo wa Mungu, mtu asikwambie ukiwa na haya mafuta ndio uwepo wa Mungu. Hapana. Mtu asikwambie ukiwa na chumvi kama hii ndio uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu sio kitu wala vitu. Nataka nikupe vitu vitano ambavyo vinakuonyesha kujua uwepo wa Mungu ni nini. Number one, uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe pamoja na wewe. God himself with you. Yaani hata ukitembea haujihisi uko peke yako. Kama umesimama mahali niliposimama haujioni uko peke yako. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe pamoja na wewe. God himself with you. Ameamua kuambatana na wewe. Ameamua kuwa pamoja na wewe. Yaani maana yake, nisikilizeni watu wa Mungu, uwepo wa Mungu sio kwamba utazuia changamoto, lakini utakuwezesha kushinda changamoto. So yupo pamoja na wewe. That's why alisema hata mpitapo katika maji hamtazama, nitakuwa pamoja nanyi. So Mungu sio kwamba anakaa tu mbinguni na anakuacha hapa chini, hapana. Anatamani kutembea na wewe. Uwepo wake ni nini? Ni Mungu mwenyewe pamoja na wewe. Utaliona vizuri katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 23. Sio kwamba Mungu amekaa tu kwenye enzi yake na anakutazama ukipitia, hapana. Kubeba uwepo wa Mungu ni kuambatana naye. Uko naye katika unachofanya, yuko pamoja na wewe. Unaona anachosema katika Yohana 14 mstari wa 23? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. So Yesu au Mungu sio kwamba wanakaa tu mbinguni. Unahitaji ujue jinsi gani utakaa nao, utabeba uwepo wake. Namba 2, uwepo wa Mungu ni nini, Pastor? Uwepo wa Mungu ni utukufu wa Mungu uliofunuliwa kwako. The glory of God revealed on you. Ni ule utukufu wa Mungu, lile wingu la mbinguni ambalo limefunuliwa kwako. Yaani hata we mwenyewe ukitembea unahisi kuna kivuli fulani ndani ya moyo wako, kuna kivuli fulani juu yako, kuna wingu fulani ambalo limekuzingira. Ni utukufu wa Mungu ambao umefunuliwa kwako. Isaya sura ya 40 na mstari ni ule wa 5. Mungu hufunua utukufu wake. So ukijua hivyo mara kwa mara uko mbele zake, Mungu nifunulie utukufu wako. Angalia Isaya 40 mstari wa 5. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu anafunua utukufu wake tuuone. Sio Mungu unayemuhisi, sio Mungu unayemdhani, bali kuna utukufu wake umefunuliwa. Kuna hali fulani ya kiungu ambayo unaiona katika maisha yako inayokupa ujasiri, inayokupa imani, inayokupatia ile boldness ya kukutana na vitu fulani. Namba 3, uwepo wa Mungu ni nini, Pastor? Uwepo wa Mungu ni uwezo wa kiungu ambao unakuwezesha kuchukia dhambi na kupenda haki au kupenda utakatifu. Ni uwezo wa kiungu ambao unakuja juu yako, unakuwezesha kuchukia dhambi na kupenda utakatifu. Nisikilize mtu wa Mungu, hautakikani uchukie dhambi kwa sababu mchungaji wako anakulazimisha.
au anakuambia. Hautakikani kuchukia dhambi kwa sababu ya sheria ya kanisa lenu. Usifanye hiki, usifanye hiki. Hautakuwa katika neema. Kuna uwepo wa Mungu ambao ukijaribu kutaka kufanya kitu kibaya, moyo wako unasisimka. Dhamiri yako inakosa amani. Sisemi baada ya kufanya, kabla ya kufanya. Na ikiona kitu cha Mungu, moyo wako unachangamka, kuna msukumo ndani ufanye. Huo ndio uwepo wa Mungu ambao unao. Sasa kama ni Mkristo ambaye unaweza tumbukia tu, unaweza fanya kitu kibaya wala usijali, unaweza ukawa mwimbaji na ufanye dhambi na bado unasifu. Inamaanisha nini? Ulipoteza uwepo wa Mungu siku nyingi sana. Uwepo wa Mungu ni ule uwezo wa kiungu ambao unakuwezesha kuchukia dhambi na unapenda haki. You know what? Uwepo wa Mungu ukiwa nao, kwanza number one, utachuja kabisa urafiki wako. Mtu ambaye hatembei katika haki, utapata moyo wako una password dhidi yake. Hautaki kujifungua kwake. Na before ujue huu urafiki unadidimia. Kwa sababu gani? Kuna uwepo wa Mungu ambao unakuwezesha kuchukia dhambi. Utaiona katika Zaburi ya 45 mstari wa 7. Yesu alikuwa nao, Daudi alikuwa nao, na mimi na wewe tunaweza. Zaburi ya 45 mstari wa 7. Ona ili andiko. Umeipenda haki, umeichukia dhulma. Kwa hivyo Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Unajua maana hii? Kwa sababu umechukia haki, lazima kuna watu fulani watakuchukia. Kwa sababu umechukia dhambi, kuna watu watakuchukia. Kuna vitu vitakaa kukuinukia. Lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu unapata ndani, una furaha. Una furaha tu, hata kama wamekuinukia kwa sababu ya kupenda haki na kuchukia dhambi, kuna furaha ndani yako ambayo inakupeleka unaishi bila wasiwasi. Nitakupa lingine hapa. Uwepo wa Mungu ni nini, Pastor? Namba 4. Ni uwezesho wa Mungu juu yako ambao unaweka maovu mbali na wewe. Uwezesho is a divine anointing that keeps evil away from you. Usiishi maisha ambayo maombi yako yote nafukuza wachawi, nafukuza mishale, nafukuza mapepo. Utaomba mara ngapi? Uwepo wa Mungu ni upako wa Mungu ambao unaweka uovu mbali na wewe, ili ukaweze kuwa na muda wa kuombea hatima yako, ili uwe na muda wa kuombea watoto wako. Kuna Wakristo ambao muda wao mwingi anaishi kupambana na mapepo, anaishi kupambana na maovu. Mungu naomba leo hiki kisinitokee, Mungu naomba leo hiki kisinitokee. Ni sawa, lakini hii haitakusaidia kutimiza hatima yako. Kuna uwepo wa Mungu ambao unaweka uovu mbali na wewe. Watu wabaya hawawezi wakakukaribia, wanaogopa. Wakala wa ibilisi hawawezi wakasonga karibu na wewe. Kwa sababu gani? Kuna wingu fulani juu yako ambalo limewaweka mbali sana na wewe. Zaburi 89 mstari wa 20 hadi 22. Hauoni matukio fulani katika maisha yako. Unaweza kaa mwaka hujawahi umwa, hujawahi lazwa, hujawahi lala njaa, hujawahi fanyiwa kitu kibaya. Ni kwa nini? Umefanikiwa kutunza uwepo wa Mungu juu yako. Yaani umekaa karibu mwaka, hakuna tukio mpaka kwa watoto wako. That's why nilisema hivi, kama kuna hitaji kubwa ulilo nalo ni hitaji la uwepo wa Mungu. Uonevu unaouona katika familia yako, mara mtoto amelazwa, mara mama watoto amepigwa, mara we mwenyewe umegongwa, mara nini, chunguza ukaribu wako na uwepo wa Mungu. Mara kuna nini kinakushambulia, chunguza ukaribu wako. Uwepo wa Mungu ni upako wa Mungu ambao unaweka maovu mbali na wewe. So unaishi maisha ambayo hauna hofu na mtu, hauna hofu na vitu. Angalia hili. Nimemuona Daudi mtumishi wangu. Una uwezo wa kubadili jina la Daudi na uweke jina lako. Nimempaka mafuta yangu matakatifu. Nao nisikilize, Daudi hakupakwa haya mafuta na mchungaji.
Mungu anasema mimi mwenyewe kwa sababu ya ukaribu nilio nao na Daudi nimemwezesha. Mungu atakuwezesha mwaka huu katika jina la Yesu. Anasema nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Matokeo, ona hapa. Adui hawatamuonea wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawabonda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Leo nisikilize, ukiwa na uwepo wa Mungu hauhitaji kuwa na wasiwasi nani anakuchukia. Inakula kwao, ni shida kwao. Kwa sababu gani? Kuna Mungu anayekupigania wewe. Kazi yako unajua cha kubeba, you know what to carry. Lakini sikiliza, ukijua kubeba uwepo wa Mungu inaweka uovu mbali na wewe. Sio tu uovu bali hata na waovu mbali na wewe. Look, nataka umwamini Mungu 2021 una uwezo wa kukaa hujaona magonjwa, hujaona mashambulizi, hujaona watu tu wakikufanyia mabaya. Unaishi ni kana kwamba shetani aliretire. Na kwa nini? Uwepo wa Mungu ni upako wa Mungu ambao unaweka maovu mbali na wewe. Na mwisho, uwepo wa Mungu ni nini pasa? Uwepo wa Mungu ni ufuniko wa kiungu unaokufunika, unaofanya vigumu adui na jeshi lake kukuvamia. Ni ufuniko wa Mungu ambao unakufunika, unaofanya iwe vigumu shetani na jeshi lake kukuvamia. Hicho ndio kilitokea kwa Ayubu. Adui alipata shida sana kumshambulia Ayubu. Ni ufuniko wa Mungu ndio ninaokufundisha hapa, ambao kaka yangu unafanya iwe ngumu sana adui kukushambulia. Huna haja ya kuogopa watu wabaya, usiwaogope. Huna haja ya kuogopa watu walio na nia mbaya. Hii sio shida kwako. Unatakana uwe na haja sana ya kujua jinsi ya kubeba uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Inaifanya iwe vigumu sana. Watachimba mtego, hauingii. Watarusha mshale, haukupati. Watajaribu kuweka kitu fulani cha kukamata, hukamatiki. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Kitabu cha Zakaria sura ya 2 na mstari wa 5. Mungu anakuahidi kinga ambayo inaweza kusaidia. So unaweza ona wana wa Mungu tumeacha kile kitu cha muhimu. Tumeingia kwa kitu ambacho tunajaribu kwa vitu ambavyo sio. Angalia kitabu cha Zakaria sura ni ya 2 na mstari wa 5. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Mungu anasema mimi mwenyewe nimeamua nitakuwa ukuta wa moto. Nataka niwe ukuta wa moto. Zakaria 2:5. Nitakuzunguka kama ukuta wa moto, nionyeshe kitakacholeta shida kwako. Nionyeshe kitakacho. Mbona unaishi maisha ya kuogopa kufa? Mbona unaishi maisha ya kutarajia matukio na uharibifu katika maisha yako? Hii yote inafanyika kwa sababu uko mbali na Mungu. Wacha tusonge mbele kidogo, nitakusaidia. Pastor, nitajuaje nimepoteza uwepo wa Mungu? How do I know? And then nitakuonyesha hapa dalili za kujua hapa nilipo Mungu yupo. Nitajuaje nimepoteza uwepo wa Mungu? Look, hauwezi. Mungu akiondoka katika maisha yako huwa hatangazi. Elewa hili na ujue kabisa. Mungu akikuacha pastor, hatangazi. Anaondoka kimya kimya. Lakini kuna dalili ambazo zitaonekana, ambazo anahitaji uzisome. Mungu alimwacha Samson, hakujua. Ndio huyu Saul Mungu amemwacha, amekuja kumshtukia Mungu aliondoka siku nyingi sana. So uwepo wa Mungu ukikatika kwako hautatoka na kelele, lakini kuna ishara ambazo zitapiga kelele zikikwambia amka, amka, amka. Ukiziruhusu adui atazitumia, zitakuangamiza. So nitakuonyesha ishara fulani ambazo zinakuonyesha ya kwamba Mungu hayupo na wewe, aidha kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Kuna watu ambao wamekaa na hizi ishara mwaka, na ninaweza kukuonyesha maisha yao yanavyokwenda. Nimekuja hapa nikwambie kaka, hujarogwa. Rudi tu, enda utengeneze uwepo wa Mungu na utaona maisha yamefunguka.
Nimekuja hapa nikwambie wewe, mtu asikwambie una mkosi vile unavyofikiria. Ni nani huyu anayetembea na wewe? Kama ni uwepo wa Mungu, maisha yako lazima yafunguke. Number one, ishara ya kwanza kujua kwamba uwepo wa Mungu umekatika kwako, utapoteza njaa na kiu ya vitu vya Mungu. Lack of thirst and hunger for the things of God. Takapofika mahala kwenda ibadani imekata, kuomba imekata, utoaji umeanza kuwa na maswali, utumishi umeanza kuwa na sababu. Look, inakuonyesha kwamba alo, unapoteza kitu kitakugharimu katika maisha yako. Chunguza hili. Mojawapo ya vitu unavyotunza ili utunze mafuta, ili utunze neema. Nisikilize, hautunzi nafasi yako kanisani. Ukitaka kutunza mafuta, tunza shauku ya Mungu ndani yako. Maintain the zeal of God in you. Tunza ile shauku, kiu cha Mungu ndani yako. Ukiona kinaenda chini, shughulika. Kuna watu ambao wako hapa ulipoteza kiu cha vitu vya Mungu kitambo. Nina uwezo wa kujua ya kwamba adui anataka kukupiga. Na njia ambayo adui anaanza nayo kukupiga, anaanza kukufanya uwe busy ili auwe ile shauku ya Mungu ndani yako. Anakuweka busy, anakuwekea watu wanakupa ubize. Hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kusoma, hauna muda wa vitu vya Mungu, hauna muda wa ibada. Excuses zimekuwa nyingi. Anakunyang'anya kitu and then atakupiga kamba. Na unaanza kutafuta tatizo lilitoka wapi mpaka vile utarudi. Takupatia kitu cha pili. Tajuaje? Kuna dalili gani pastor za kunionyesha kwamba nimetoka katika uwepo wa Mungu? Utajikuta umeanza kuhangaika katika kuomba na kulisoma neno. Acha nikuletee karibu. Kuna watu hapa ambao kama unasoma kitabu kingine chochote uko very active. Kama unatazama filamu ingine yoyote uko alert. Angalia inapokuja wakati wa kusoma neno, singizi. Angalia inapokuja wakati wa kusikiliza kitu cha Mungu, uzito. Hauwezi ukakaa na Biblia dakika 5, umeshasinzia siku nyingi. Hauwezi ukadumu katika maombi. Now, nikileta story ya Yanga na Simba, utaamka very fast. Yeah, yes, utataja wachezaji wote. Nikileta kamtihani kidogo tu na hebu nisaidie vitabu 5 vya Biblia. Usingizi unakuja ghafla, tena unaguruma kwa masikio. Inakuonyesha kaka yangu ulishapoteza wingu la Mungu. Uwepo wa Mungu ukiondoka utajipata una struggle katika kuomba na kusoma neno. Namba 3. Utajuaje pastor ya kwamba nimepoteza Mungu hapa? Tapata mashambulizi ya mara kwa mara. Ni kama kila kona ni wewe unayepigwa. Umeliona kwa Saul. That's why nilisema kuna aina fulani ya mashambulizi kwako, jitenge kidogo, tafuta muda wa kukutana na Mungu. Seek an appointment with God. Kuna mashambulizi ambayo hayataondoka kwa sababu umeyakemea, yataondoka kwa sababu umeona appointment na Mungu. Ya kwamba Baba, nataka nionane na wewe siku 2, siku 3, ukitoka kila kitu kimeondoka. Lakini hauna huo muda, hauna muda na Mungu kabisa. So kutaka kujua ya kwamba uwepo wa Mungu umekuondokea, mashambulizi ya kila aina. Kaka, kuna vitu unapitia ambavyo Mungu anakuita ya kwamba njoo, kaa na mimi nikusafishe, kaa na mimi nikusaidie, lakini huna muda. Honor your appointment with God ili ukate wingu la mashambulizi. Takuonyesha namba 4 hapa, na hii utaiona katika Mathayo 5. Yesu alikuambia kuhusu hili. Mathayo 5:13. Anakuonyesha, nataka nikuonyeshe mashambulizi yako yanatoka wapi. Yapo kwenye maandiko. Mathayo 5:13. Nataka uone mapigo unayoyapitia kaka, katika uchumi, katika afya, katika mahusiano, umejikata. Yesu anakuambia hapa, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Unaona mahali gani unakanyagwa? Ni chumvi imepoteza taste. Kinachokupa ladha ni uwepo wa Mungu.
Kinachokufanya uwe na heshima ni uwepo wa Mungu. Sasa Mungu anasema hivi, na Yesu ndio anatuongelesha hapa, anasema hivi, once umepoteza uwepo wake, umepoteza test. Anasema huna faida, bali utatupwa nje, unakanyagwa. Unakanyagwa na watu. Hajakwambia ni watu wa aina gani wanakukanyaga. But anybody can step on you. Unaweza ona uonevu? Hacha kuambia watu mimi nina roho ya kukataliwa. Huwezi ukawa na roho ya kukataliwa wakati Yesu alikufa akakufia wewe. Akalipa deni lako msalabani wakati ulikuwa humjui. Leo hii baada ya kukufia utakuwaje na roho ya kukataliwa? Haipo. Roho iliyopo ni ya kukufanya uwe mzito katika uwepo wa Mungu. Leo hii uwepo wa Mungu unarudi kwako katika jina la Yesu. Nitakupa dalili nyingine hapa, alafu tusonge kwa kitu kingine. Okay, wacha twende kwa kitu kingine. Kuna mahali ambapo unaweza dhani unasali. Unaweza dhani unasali, lakini tangu uende mahala pale unashuka dada. Sisemi kushuka kifedha, unashuka kiroho. Imani yako imekata. Hata umakini wako wa vitu vya kiroho vimekata. Hofu ya Mungu ndani yako imekata. This is to show you uko mahala sio sahihi. Katika kitabu cha Zaburi 110 na mstari wa 3, hivi ndio unavyoweza kumjua Mungu yuko mahala. Anasema hivi, watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako. Thy people shall be willing in the days of your power. Manake mahala Mungu yupo kuna kujitoa, kuna kujituma, kuna seriousness. Look, una uwezo wa kujua kama mimi ni mchungaji wako katika uwepo wa Mungu ama mimi ni tapeli. You can know. Nitajuaje? Tangu tukutane na wewe unaendaje kiroho? If tangu kukutana na wewe maisha yako yanaditimia, kiroho umekata, imani yako imekata, inakuonyesha mimi sio mchungaji wako. Sijatumwa kutoka kwa uwepo wa Mungu. Kama umetumwa kutoka kwa uwepo wa Mungu ndio hii. Anasema watu wangu watajitoa kwa hiari siku ya uwezo wangu, siku ya uwepo wangu. Mahali ambapo kuna uwepo wangu, unaona watu wanajitoa kwa hiari. Nitakupa ishara ya pili. Number 2. Kutakuwa na kiu cha kutaka kuishi katika utakatifu. A desire to live holy. Uwepo wa Mungu ukiwa mahala, ukiwa na ndugu fulani, ukiwa na wewe, mojawapo ya dalili kuna kiu cha kutaka kuishi katika utakatifu. Kama unaweza tunza hili wingu wewe mwenyewe, ya kwamba kuna desire ndani yako ya kutaka kumpendeza Mungu. Yesu alisema chakula changu ni kufanya mapenzi ya Bwana. Hiki ndio nilicho nacho ndani. Kwa sababu gani? Ukiniona umeona baba yangu. Na baba yake alifanya nini ndani yake? Aliweka kiu cha kutaka kutimiza mapenzi ya Bwana. Ukitaka kujua uwepo wa Mungu umekuondoka, ni msukumo ulio nao kufanya maovu. Angalia msukumo ulio nao kutapeli mtu, msukumo ulio nao kudanganya mtu, msukumo ulio nao kumfanyia mtu kitu kibaya. It shows you una operate na kitu sio. Kama ni mchungaji kama mimi, nisikilize, uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, hauwezi ukawakamua watu wa Mungu. You can't do it. Una hofu sana. Hauwezi ukafanya kitu kama hicho. Unatafuta ni nini cha kufanya ambacho kitatibua mapenzi ya Mungu ndani yao. But uwepo wa Mungu ukiondoka, inabaki ubinafsi. Inabaki dunia ndani yako. Namba 3. Pastor, nitajuaje? Utaiona hii katika Waibrania ninayosema, Waibrania sura ya 12 mstari wa 29. Anasema but the Lord is a consuming fire. Mungu ni moto. Maana Mungu wetu ni moto ulao. So akiwa mahala analamba kabisa ile kiu na shauku ya kufanya maovu. Analamba kabisa. That's why mtu anaweza akawa kahaba na akakaa mahali ambapo Mungu yupo, kiu cha ukahaba kinaondoka. Mtu anaweza akawa mlevi akakaa mahali ambapo uwepo wa Mungu upo, kiu cha kunywa pombe ana mwezi hakipo. Akiondoka pale, ulevi unakuja kama mafuriko. Why? Uwepo wa Mungu. Namba 3. How do I identify? Kuna kibali kisicho cha kawaida. Uwepo wa Mungu ukiwa mahala kuna kibali, upendeleo usio wa kawaida. Angalia mwezi ambao ndugu yangu ulitembea na kibali. Kibali ni nini, pastor? Vitu vinakwenda, mambo yanakwenda, njia zako zinafunguka pasipo wewe kuhangaika.
Watu wanatamani tu kukufanyia wema. Angalia mwezi ambao kila kitu kilikuwa gumu kwako. Kila ulichoshika kilisambaratika. Tatizo lilikuwa ni nini? Uwepo wa Mungu ulijikata kutoka kwako. Angalia mwaka ambao maisha yako yalizoroteka sana, kila kitu, vitu vyako vikaharibika. Hebu jaribu kuchunguza njia zako, mwaka huo uliendeshaje maisha yako? Mahali ambapo uwepo wa Mungu upo, au Mkristo ambaye amebeba uwepo wa Mungu, kuna kibali. Utaiona katika Mwanzo 39, Genesis 39. Mwanzo 39 mstari wa 2 hadi 3. Angalia huyu ndugu. That's why nilikwambia tafuta uwepo, tafuta uwepo. Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Biblia isemi Yusufu akawa na hela. Biblia isemi Yusufu akawa na vyeti, Yusufu akawa na watu. Kitu kimoja. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 3. Unaona matokeo yake. Anasema bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Unaona matokeo ya uwepo wa Bwana? Anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Kwa sababu gani? Kibali cha Mungu. Siku ambayo umejitoa katika uwepo wa Mungu, una struggle, unahangaika sana na vitu vyako vinaharibika ghafla, matukio na matukio. That's why uliona Mungu alimwambia Shetani ya kwamba vyote vilivyo katika mkono wa Ayubu sasa hivi viko kwako. Maana yake huyu ametoka katika uwepo wangu, anakuogopa wewe kuliko mimi. Ameshaondoka kwenye uwepo wangu, hayuko na mimi. Na kweli Ayubu akasema yote niliyoogopa, yote niliyokuwa nimeyahofia yamenikujia. Alifika mahala ana hofu ya Mungu, ana hofu ya Shetani. Anamuogopa adui mno. Alipalilia uwepo wa Shetani kuliko uwepo wa Mungu. Biblia inasema Shetani akatoka katika uwepo wa Mungu akampiga Ayubu. Kila kitu cha Ayubu, kutoka kwa mahusiano, mali zake, fedha zake, mke wake, watoto, everything ikasambaratika mpaka vile alirudi kwa Mungu. Nitakupa kitu kingine hapa. Namba 4. Kutakuwa na amani ya kiungu. Mahali ambapo uwepo wa Mungu upo, wakati ambapo uwepo wa Mungu uko na wewe, there is divine peace. Yaani una utulivu ndani na nje. Una amani kiasi kwamba changamoto na vurugu za maisha hazikubabaishi. Matukio ya maisha hayakubabaishi. Umetulia ndani, umetulia nje. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, hata wakikuletea taarifa zipi, ni kwamba kuna utulivu ndani yako, anakuambia tulia, nitalishughulikia hili. Uwepo wa Mungu ukiondoka, utakuwa na wasiwasi mahali ambapo haitajiki kuwa na wasiwasi. Utakuwa na hofu mahali ambapo hapahitajiki kuwa na hofu. Utakuwa na vitu ambavyo vinajiinua ndani ya moyo wako, maswali mengi, hukumu nyingi, kelele nyingi, sauti nyingi. Kuna watu wako hapa hata usiku halali. Doesn't sleep. Halali kabisa. Amesumbuka mchana wote. Hata akiwa peke yake akili inamchoma. Matukio ya maisha yanampiga. Akija usiku mahali pa kulala, ndoto chafu zinamtesa. Tatizo lako ni nini? Uwepo wa Mungu umejikata kwako. Umeondoka kabisa. Yesu anasema kitu hapa katika Yohana 14 mstari wa 27. Ondoka hapa leo hii, nenda uonje uwepo wa Mungu. Nenda uonje. Na nitakuonyesha cha kufanya katika ibada hii. Kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 27. Anasema amani na waachieni. Kitabu cha Yohana 4 na mstari wa 26. Yohana 14. Taisoma kwenye mtambo wangu hapa. Anasema amani na waachieni. Amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Once yupo na wewe, uoga utarambwa. Hii hali ya wasiwasi, kaka, acha wasiwasi ulio naye ibadilishi chochote. Wasiwasi ulio naye inataka ikutoe kwenye foleni. Kuna watu ambao una wasiwasi mno. Nitakula nini? Nitafanya nini? Hii yote ni kukuonyesha kwamba ulishatoka katika wingu la Mungu. Katika uwepo wa Mungu kuna utulivu ndani. Kuna amani ndani. Yaani you are cool kabisa. Hauna hela lakini una amani. Hauna vitu lakini una amani. Ahadi waliokuahidi haijafika lakini una amani. Kuna watu ambao wanaharibu maisha yao wenyewe kwa sababu ya wasiwasi.
Na ni kwa nini? Nikikuuliza unasema Bwana ni mshale. Ni sawa, ni mshale. Lakini ushajiuliza mshale umetoka wapi? Na mwisho, uwepo wa Mungu ukiwa mahala watu waovu wanakuogopa. Evil men will avoid you. Evil things. Watu ambao wana nia mbaya watakuogopa sana kaka. Kipato na maisha ambayo watu waovu ndio wanavutiwa kwako, jichunguze. Katika uwepo wa Mungu watu waovu wanakuogopa. Sio rahisi wa kuingia hivyo. Dada, jenga uwepo wa Mungu. Kaka ambaye ana nia mbaya tu, kaka ambaye kusudi lake sio sahihi, nisikilize, hawezi akakuingia maishani. Hata kama atathubutu kukuuliza jina, ulipomjibu tu imeishia pale, hutawahi muona tena. Anakuogopa kuliko vyote. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukiwa nayo ni sumaku inayovuta watu wema na inaweka mbali watu wabaya. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5. Mungu alimwambia Yoshua, Yoshua, kama unataka uwe sahihi na watu wabaya waondoke kwako, beba uwepo wangu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kwa nini? Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Huwezi ukawa na uwepo wa Mungu hata kwenye kampuni yako. Ukiajiri mtu mbaya, anachukua kazi leo, ndani ya siku mbili ameondoka. Ukiwa na uwepo wa Mungu kwenye nyumba yako, utaleta msichana wa kazi, kama ana nia mbovu, anaingia leo, kesho ametoka. Anakuambia mimi siwezi fanya kazi hapa. Kusali kila siku, kwenda kanisani, mimi siwezi. Ameondoka. Why? Biblia inasema hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako. It is either wakubali kuambatana na wewe ama waachane na wewe. Nini hiki kinachofanya watu wabaya ndio wanavutiwa kwako? Na wacha nipite na vipengele viwili kidogo alafu tufunge. Napataje uwepo wa Mungu, Pastor? How do I get it? Biblia inasema mimi ndimi njia. Yesu ni njia. Anataka kuonyesha. Usikae ukamdhani Mungu. Don't wish God. Fika mahala wajibika na Mungu. Chukua hatua fulani na Mungu. Fanya hatua fulani ambazo zitakusaidia kwenda na Mungu. Mungu anataka akuonyeshe cha kufanya. Usikae tu chini ukasema naomba. Usikae tu chini ukasema mimi ni mrokole. No, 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 no. Kuna majukumu ambayo Mungu anaweka kwako. Mzazi yoyote, mtoto ambaye utamwamini ni mtoto anayewajibika, a responsible child. Na mtoto anayewajibika kuna vitu anavyofanya. Licha ya kwamba Mungu amewaita na amewapa neema, watu wa Mungu, hajaondoa majukumu kwetu. Nishawahi waambia Mungu wenu sio kwamba anataka awafanyie. Mungu wenu anataka mfanye pamoja naye. Anasema wakaondoka wakahubiri, Yesu akafanya kazi pamoja nao. Na kuna majukumu hapa atakayokusaidia kupata uwepo wa Mungu. Number 1, tubu. Angalia maisha yako, kuna mahali ambapo mwenendo wako haukupendeza, hatua zako hazikupendeza. Kuna vitu ambavyo ulifanya vikafungua mlango na uwepo wa Ibilisi. Ili uondoe, tubu. Hebu cheki moyo wako. Angalia hii kazi yako imezama sana kaka. Maisha yako yanaporomoka sana. Usikimbilie tu maombi, tengeneza njia zako. Mrudie Mungu. Rudi katika nafasi yako. Takupa andiko hapa katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza. Mithali sura ya kwanza mstari wa 23 hadi 26. Mungu anakuagiza, anakuambia mimi niko tayari kukusaidia. Mimi nipo tayari nikushike mkono, lakini kuna cha kufanya hapa. Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geukeni. Kaka, ni wewe naongea na wewe, geuka. Ulitoka katika ndoa yako na ukaingia katika mahusiano ya nje. Mwanzoni mambo yalianza kwenda vizuri. Mwanzoni ilionekana kama unapata faida, lakini umefika mahala mapigo ni mengi. Umefika mahala unazama, umefika mahala vitu vimekuendea vibaya. Mungu asemi ya kwamba uende. Look, hatuishi katika kizazi cha kwenda kwa padri umwambie, oh, nilitoka kwenye ndoa yangu. Mungu anasema nirudie. Geuka. Tambo, unajua maana ya kugeuka? Kugeuka sio tu kuja na useme Baba nisamee, nisamee, nisamee. Kugeuka ni kutambua ya kwamba nimekosa. Realize ya kwamba nimekosa. Gundua ya kwamba nilichukua hatua mbaya. Kuna mtu ambaye uko hapa uliingia katika urafiki mbaya.
Na katika urafiki huu ukafungua lango. You see, kuna marafiki ambao ni lango la ibilisi direct. Ni lango ambalo ukiingia ndani unatumbukia kila siku. Niliona katika Biblia anasema najua mahali ambapo kiti cha shetani kipo. So nikagundua kuna watu ambao wanabeba kiti cha shetani. Na ukaingia ndani lazima akukalie. Geuka sasa. Rudi katika mstari. You can never get right by doing wrong. Hauwezi ukapata sahihi kwa kufanya mabaya. Geuka. Kama nimetoka hapa naenda Musoma, alafu nigundue nimepotea, nilikuwa nimeelekea Dar es Salaam. Hivi kuna maombi gani atanisaidia nifike Dar es Salaam? Hata nikisema ninene kwa lugha robo saka ya gada Dar es Salaam nageuka, huwezi fika. Geusha gari sasa. Sasa kuna mtu ambaye uko hapa unajua kabisa mahusiano hayo uliyoingia ndani ni mabaya. We unatoa sadaka, we unaomba, we unatumika. Hapana, Mungu anasema geuka. Turn. Kuna mahali ambapo uliingia sio sahihi, geuka. Hautashushwa kwa kusema I'm sorry. Hautashushwa. Hauwezi ukadhalilishwa. Ndio sababu anasema katika mstari unaofuata, geukeni kwa ajili ya maono yangu. Anasema kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Maana yake nimekuonyesha dalili hizi zote ambazo mnaonyeshwa, umekataa kusikia. Anasema nimeonyesha mkono wangu, usiangalie mtu. Nimekuonyesha hata na mkono wangu hutaki kabisa. Mstari unaofuata, bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Matokeo, mstari wa 26, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Shawaiona unafika mahala unaomba ni kana kwamba mbingu imekataa. Unatoa sadaka ndio unapoteza zaidi. Mungu anasema ni hivi, swala hapa sio sadaka brother, swala ni geuka. Uko wapi? Chunguza ya kwamba kuna mahali nilifanya kitu kibaya, kuna hatua ambayo nilichukua mbaya. Somebody ulichukua hatua mbaya katika fedha zako. Ulikuwa mwanamshirika mzuri, unasali, unamtumikia Mungu vizuri, Mungu akaanza kuinua, ukakutana na rafiki akakutuma, akakudanganya, mkaenda kwa mganga. Sasa ukamtolea mganga sadaka ambaye hata kanisani hujawahi toa. Kaenda akakupiga matambiko, akakupiga na chale kabisa. Tangu utoke maisha yake yanazama. Geuka. Namba 2. Nafanyaje pastor kupata uwepo wa Mungu? Kaa katika neno. Mungu ana ofisi wapendwa, na ofisi ya Mungu ni neno lake. Kaa katika neno. Ili unipate hapa itabidi uje Kirumba. Huwezi sema unanitafuta, natafuta Pastor George, afu uende Villa. Hivi utanipata? Utakutanaje huko? Na kuna watu wanafanya hivi, namtafuta Mungu, lakini unamtafuta maeneo gani? Mungu ana ofisi, na ofisi yake ni neno lake. Na Mungu anakuchukua serious kulingana na jinsi ulivyochukua neno lake serious. Muda utakaopatia neno la Mungu ndio muda ambao Mungu atakupatia wewe. Kama ataona hauko serious kwenye neno lake, hatawahi kukuona uko serious kwa lolote unalofanya. Sichukii sadaka wapendwa, ninaamini katika sadaka. Lakini sadaka bila muda kwenye neno la Mungu itakula kwako. Utakuja kuona kama wachungaji ni matapeli. Sadaka inafanya kazi sana ikiwa umekutana na Mungu kwanza. Kutana naye kwanza. Acha akuelekeze katika neno lake ni sadaka gani, uipeleke wapi, ni sadaka kiasi gani. Nakwambia pale mimi sitakuwa na ugomvi na wewe. Mimi naipokea kwa niaba yake. But sadaka bila neno la Mungu mpendwa itakula kwako. Angalia mahali pa kumpata Mungu. Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Ona jinsi utampata. Ona jinsi unampata Mungu. Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ili andiko halijawahi badilika hii. Ya kwamba leo hii neno limebaki limekuwa mtu. No, no. Neno ni Mungu. Maana yake nikitaka kumpata Mungu, sio idadi ya wachungaji nilio nao ndio itanipa Mungu. Hapana. Sio madhehebu ninayo sali na sali hapa na hapa, hapana. Kinachokupa Mungu ni muda uliopatia neno lake, nafasi uliopatia neno lake. Your time in the world is your time with God. Kuna mahali ambapo alisema, naamini kwenye Samueli kule, alisema kwa sababu umelichukia neno la Mungu, Mungu naye amekukataa, hutakuwa mfalme. Alimwambia Saul, kwa sababu hauko serious Katika neno langu, mimi nami sitakuwa serious na vitu zako. Kaka, jifanye mwanafunzi katika Biblia. Muda wako wa kila siku, muda wako wa kila saa, jifunze kujisomea neno mwenyewe. Toka katika huu Kristo wa kusomewa, ndio inayotuletea matatizo hayo unayoona. Haya majina tunayoitwa wachungaji wataberi, wachungaji wezi, yanapatikana kwa sababu kuna kizazi cha warokole ambaye hataki kusoma, anataka asomewe. Na katika kusomewa na ukakutana na mtu ambaye ubinafsi umo ndani, ni lazima atakusomea kitakachomfaidi yeye. Jitafutie sauti ya Mungu katika neno lake. Namba 3, napataje uwepo wa Mungu, pastor? Napataje uwepo wa Mungu? Dumu katika maombi. Be constant in prayer. Dumu sana katika maombi. Kila mmoja wetu lazima ujifunze kuwa na muda wako na Mungu. Your personal time, muda wako. Ule muda wako binafsi na Mungu katika maombi ndio kiwango cha uwepo wa Mungu ambao unapewa. Mungu anapenda sana wanaomtafuta. Na mojawapo ya lango la kumtafuta Mungu ni kupitia maombi. So kama hautajenga nidhamu ya kusali, nisikilize, Mungu hatajenga nidhamu ya kukaa na wewe. Nataka nirudie. Kama hauwezi ukajenga nidhamu ya kusali, Mungu hana nidhamu ya kukaa na wewe. Unataka Mungu achukue muda wake kukaa na wewe? Chukua muda wako kukaa naye. Take your time to sit with him. Nina andiko nzuri sana katika Yakobo sura 4 na mstari wa 8. Nzuri. Ukiangalia katika Yakobo 4 mstari wa 8, wewe ndio unayeanzisha haya mahusiano. Unaona hapa? You are the one who initiated it. Sio Mungu anayeanzisha mahusiano haya, ni wewe. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. So anayeanza kukaribia ni wewe. And then yeye sasa anageuka anakukaribia. So hauwezi ukakaa ukasema Mungu njoo kabla wewe hujaenda. So lazima ujifunze, una muda wako wa maombi. Look, kama hauna madhabahu yako binafsi ya maombi, your prayer altar. Na madhabahu ya maombi sio mahala. Madhabahu ya maombi sio kitu. Madhabahu ya maombi ni muda wako na Mungu. If you don't have your personal prayer altar, you don't have God. Hauna Mungu kabisa. Nikaribieni na mimi nitawakaribia. And then number 4, how do I get God? Nampataje Mungu mimi? Nilipe nini kumpata? Ruhusu ujazwe na Roho Mtakatifu na dumu sana katika kuomba kwa lugha. Jazwa na Roho Mtakatifu na udumu katika kuomba kwa lugha. Roho Mtakatifu amekuja kama connector. He's a connector ambaye anakuunganisha wewe na uwepo wa Mungu. He connects. So uwepo wa Mungu utaupata kwa sababu umeunganishwa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Nanyi mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu, mtakuwa mashahidi wangu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Nanyi mtapokea nguvu. You will receive power. Kwa njia ipi? Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu. So bila Roho Mtakatifu kuhusishwa katika maisha yako, ni vigumu sana kuupata uwepo wa Mungu. Umeokoka, hakikisha umejazwa na Roho Mtakatifu. Umejazwa, hakikisha unatumia sana lugha ambayo uliyopewa ya kunena kwa lugha. Omba sana katika lugha. Ukipata nafasi ya abudu katika lugha. Tumia kunena kwa lugha kama ufunguo wa kukufungulia uwepo wa Mungu. That's why unaona kila unaponena katika lugha unaona kuna msisimko fulani ndani yako. Ni wingu linabadilisha. Hali ya hewa inabadilika rohoni. Na mwisho kabisa, tapataje uwepo wa Mungu, pastor? Jitoe katika shukrani na sifa. Be addicted in thanksgiving and praise. Jitoe katika shukrani na sifa. Hakikisha kwamba kila unapopata muda kwenda mbele za Mungu, usiweke mahitaji yako sana, usiweke mapito yako sana. Angalia kila ambacho Mungu amekutendea and then kiweke mbele. Jiweke katika wingu la kumshukuru Mungu kila saa. Zaburi ya 100 na mstari wa 4. Unaona Mungu anakupa njia ya kuingia. Hautaingia uweponi mwa Mungu kwa sababu unataja shida zako sana. Hautaingia uweponi mwa Mungu kwa sababu unaeleza matatizo yako sana. Unaingia uweponi mwa Mungu kwa sababu unashukuru sana.
Na kwa sababu unasifu sana. Huo ndio ufunguo ambao unakuingiza. Unaona hapa? Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni. Kuna watu ambao tumezuiliwa. Kitu kinakudanganya ya kwamba ukieleza sana matatizo yako katika maombi ndio Mungu anakusikia. Hakusikii. Mungu atakuanza kukusikia utakapoanza kugundua alichokufanyia. Yeye ni nani kwako. Nao nisikilize tu, tueleze vizuri hapana tufunge. Kuna vitu viwili. Anasema malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Sifa na shukurani. Hivi viwili vina tofauti gani? Kushukuru ni wakati ambapo unataja kila ambacho Mungu amekufanyia. Sifa ni wakati ambapo unaonyesha Mungu ni nani kwako. So hivi viwili tofautishi. Shukrani ni wakati ambapo unakumbuka alichokufanyia. Okay, kama unahisi hajakufanyia chochote, sasa yeye ni nani kwako? Msifu kwa jinsi alivyo kwako, and then utaona amekufungulia mlango wa uwepo wake. Watu wa Mungu, sikujui na sijui unachopitia. Nina imani ndani ya moyo wangu ya kwamba una uwezo wa kubadili maisha yako. Hiki unachokiona ni kigumu sana kwako, kina uwezo wa kubadilishwa. Na njia ya kubadilishwa ni nini? Tafuta uwepo wa Mungu. Tafuta jinsi ya kutembea katika uwepo wa Mungu. Takuomba ujiunge nami katika ibada ya pili. Takuwa na kuonyesha faida. Hivi ndio vitu tunapata katika uwepo wa Mungu. And then nitakuonyesha adui, vitu vinavyosababisha upoteze uwepo wa Mungu. Kwa sababu licha ya kwamba una uwepo wa Mungu, sio kwamba utaubeba tu. Kuna mashambulizi dhidi ya uwepo wa Mungu. Na kuna vitu ambavyo vinakusababisha upoteze uwepo wa Mungu katika maisha yako. Somebody uko hapa, Mungu anasema tu geuka. Somebody uko hapa, Mungu anasema mwanangu, nipe muda katika neno. Mtu uko hapa na kubali kuna watu wanakuombea, but Mungu anasema jifunze kujiombea mwenyewe. Anza kukaa chini na mimi na unieleze matatizo yako, na utaona maisha yako yamebadilika. Simama tafadhali. Thank you Jesus. Thank you Jesus.